Agent Bavo, mzee wa ngumi jiwe, ngumi kilo 5, akikupiga ngumi lazima utoke mchuzi. Sasa kuna clip tuliiona kwenye mitandao ya kijamii kwa Prophet IPM. Kuna mtu alipigwa akatoa mchuzi. Ile ni ukweli kweli au kuna namna mliedit?
Ah, hamna, sio editing. Yaani ile mchuzi ni kwamba ni technicals tu za katika location. Kwa hiyo siwezi kuzitaja, lakini ile sio editing, ni live. Editing iweze kufanya tukatoa mchuzi. Ah, hiyo sasa hatujaijua bado hiyo. Sisi lazima tufanye kwanza live, alafu editing labda kuweka ile mgando slow motion hivyo, lakini asilimia kubwa unavyoviona pale ni kweli kabisa.
Na kuna baadhi ya mashabiki wa IPM wanauliza IPM wanajua kweli ngumi au tu ndo mliamua tu kumbeba kwa namna fulani?
Haya mambo huwezi kumbeba mtu kama ajui, lazima awe anajua kweli, ili utoke ukimtengeneza anapita mle mle. Katika watu ambao hawajanisumbua hata kidogo, Mheshimiwa IPM, kwa sababu kwanza ana black belt yule mwamba anajua, na pili umeona ile clip kwanza alivyo jinsi alivyoitendea haki, yaani kwamba mtu anayejua anajua tu siku zote, na ndio maana umeona clip yake imetrend sana, na sio yeye tu, nilimfuata tu Akiduku, nikamfuata Mandonga, zimeenda, lakini IPM katisha.
Na una mpango gani sasa vijana wako labda kuwapeleka kwenye ulingo zile boxing, kupambana na kina Mandonga, ukapambana na kina Twaha Kiduku?
Sijawahi kutamani kufanya mapigano ya ulingoni na haitotokea, na hata kijana wangu siwezi kumshauri kwa sababu mapigano ya ulingoni kwa Tanzania hayalipi.
Ah, yani narudi zangu kijijini nikaendele kukatamka. Ah, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.
Agent Bavo, mzee wa ngumi jiwe, ngumi kilo 5, akikupiga ngumi lazima utoke mchuzi. Zile clip tunazoziona zinazotrend akiwa na Prophet IPM akiwa amepigwa mtu ngumi mpaka akatoa mchuzi, ni ukweli au huwa wana edit? Kuna namna huwa wanafanya, wanaenda kwenye mambo ya editing, inaonekana kama ni ukweli, kumbe ni uongo. Maana watu wengi wamejiuliza maswali mengi sana kwamba Prophet anaweza vipi kupiga ngumi na hawajawahi kumuona hata siku moja akirusha ngumi. Basi leo tupo na mkali wa hizi movie, tupo na mwamba kabisa. Unapoongelea movie za action hapa Tanzania unamzungumzia Agent Bavo. Bwana huyu hana mpinzani, hilo halina ubishi na kila mtu anaelewa. Anayefuatilia movie za action anaelewa hilo jambo. Kwa tupo na mwamba, tupo naye hapa, tutaongea naye masuala mengi wakaza wakaza, atazungumza kila kitu. Bwana Bavo, mambo vipi mzee?
Poa, inakuwaje?
Safi kwema?
Kama kawa sana, niambie.
Uko sawa? Safi sana. Umewezaje kusimama kwenye movie za action ikiwa malijendi na watu wa zamani ambao tuliwazoea kama kina Jepras, kina nani na Seba waliondoka, ila wewe Agent Bavo upo kwenye movie ya action mpaka leo hii. Umeweza vipi? Ni vipi yani umeweza mpaka kusimama kwenye hii game?
Huo ni utaratibu tu, dunia nzima huo unaeleweka kwamba kuna watu ambao walikuwepo wameondoka, wanakuja wengine, kizazi kingine kinakuja, ndo kama hivyo utaratibu ulivyoondoka kwamba wale wamemaliza muda wao, afu wameingia vijana wengine kwa yani yale mapigano ya mwanzo nadhani mtakuwa mlikuwa mnaangalia. Sasa tulivyopata teknolojia ilivyokuwa, wale wakaona ah, bwana ngoja tuachie vijana waendelee na harakati yeah. Kwa hiyo ni issue hiyo kwamba wenyewe tu wameamua kustaafu, afu sisi tuendeleze game.
Ni changamoto zipo unazipitia katika kazi yako?
Changamoto zipo ni nyingi kama ilivyo, yani kwamba hakuna kazi isiyo na changamoto. Changamoto zetu kubwa ni zile ambazo labda mnakuwa yale mapigano mmepanga, bwana nitakupiga hivi, alafu sasa huyo mtu ambaye mlikuwa mmepiga mmepanga ile choreography akawa labda na mawazo kasahau. Ukisahau lazima ikukute kweli, kwa sababu ile ni kama hesabu, ukikosea tu inakulamba.
Wewe ishe kutokea ukapigwa ukweli kweli, yani ikatokea yani kwenye majaribio au mapigano yako kwenye ile movie ikatokea ukapigwa kitu cha ukweli?
Yeah, ishatokea kwa sababu katika binadamu kila siku unaweza ukaamka na mudi mwingine, unaweza ukaamka siku hauko sawa, ukakuta mnapanga na lazima ushuti, kwa hiyo umesahau, inakukuta kweli, lakini mara chache sana.
Ya maana mimi nikiziangalia zile movie zamani tukiwa wadogo tulikuwa tunaamini ni edit nyingi, lakini zile movie zako zina uhalisia mkubwa sana.
Ni kwamba ili upate kitu kizuri uhalisia, Kwanza lazima wachezaji ambao unacheza nao wote lazima wawe fiti, kwa sababu ile sio maigizo. Yaani huwezi kuigiza kupiga ngumi wakati hujui kupiga ngumi. Lazima ujue kupiga ngumi ya kweli, alafu ndio uweze kufanya vile ambavyo unavyoona. Kwa hiyo yale mapigano ni ya kweli, sema ambacho kinachotokea kwamba kisionekane kweli ni ile anakuwa tuumizane, lakini mapigano huwa ni ya kweli kabisa. Yeah. Kwa hiyo yale mauwezo unaoona sisi tumeruka gari, sisi tumefanyaje, ni uwezo binafsi, kwa sababu hapa Tanzania hatuna vifaa ambavyo vinaweza kukufanya mchezaji eti kakurusha sui green sui, sisi huko bado hatujafika. Kwa hiyo ili ufanye vizuri lazima upambane kweli, ufanye mazoezi kweli ili uweze kufika ile level ambazo unaziona. Kama umeona clip zangu sasa hivi zinavyokwenda, kila mtu kwa siku unaweza kupata viewers milioni 1. Sio kitu cha kawaida kumshawishi mtu aangalie, arudie rudie. Kuna watu kabisa wananiambiaga bwana, hii clip nimerudia mara 10. Yaani bado tunatamani endelee kurudia. Ni nini? Tumefanya kitu ambacho kinamvutia mtazamaji.
Sasa kuna clip tuliiona kwenye mitandao ya kijamii kwa Prophet IPM. Kuna mtu alipigwa akatoa mchuzi. Ile ni ukweli kweli au kuna namna mliedit?
Ah, hamna, sio editing. Yaani ile mchuzi ni kwamba ni technical tu za katika location. Kwa hiyo siwezi kuzitaja, lakini ile sio editing, ni live. Editing iweze kufanya tukatoa mchuzi. Ah, hiyo sasa hatujaijua bado hiyo. Sisi lazima tufanye kwanza live, alafu editing labda kuweka ile mgando slow motion hivyo, lakini asilimia kubwa unavyoviona pale ni kweli kabisa.
Na kuna baadhi ya mashabiki wa IPM wanauliza IPM wanajua kweli ngumi au tu ndo mliamua tu kumbeba kwa namna fulani?
Haya mambo huwezi kumbeba mtu kama ajui, lazima awe anajua kweli, ili utoki ukimtengeneza anapita mle mle. Katika watu ambao hawajanisumbua hata kidogo, Mheshimiwa IPM, kwa sababu kwanza ana black belt yule mwamba, anajua, na pili, umeona ile clip kwanza alivyo jinsi alivyoitendea haki, yaani kwamba mtu anayejua anajua tu siku zote, na ndio maana umeona clip yake imetrend sana, na sio yeye tu, nilimfuata tu Akiduku, nikamfuata Mandonga, zimeenda, lakini IPM katisha.
Na una mpango gani sasa vijana wako labda kuwapeleka kwenye ulingo zile boxing, kupambana na kina Mandonga, ukapambana na kina Twaha Kiduku?
Sijawahi kutamani kufanya mapigano ya ulingoni na haitotokea, na hata kijana wangu siwezi kumshauri kwa sababu mapigano ya ulingoni kwa Tanzania hayalipi kusema ukweli, na ndio maana sisi tunafanya hivi kwa ajili tu ya stunt za movie ya, lakini kufanya kwa sababu ya live hamna. Mimi nishaitwa sana hata kwenda Marekani kufanya kupigana kweli, lakini nikamwambia mimi katika maisha yangu nimejifunza tangu nikiwa mdogo hivi vitu, lakini ilikuwa plani yangu ni moja tu, kufanya kwenye stunt kwenye movie tu basi.
Kuna movie yako moja inaitwa Ulingo wa Moto. Hii ulipitia changamoto gani katika kuitengeneza? Maana mle kuna ngumi kilo 5, yani ngumi nzito mzee.
Ya mle bwana, kuna mwamba mmoja anaitwa Manfeli. Huyo haelewi kwamba mnaweza mkapanga hivi katikati ya mchezo akakuletea kingine. Sasa usipokuwa makini na kulamba. E bwana, yule jamaa aliruka hewani mara mbili. Tulipanga aruke moja, yeye akaongeza. Sasa ile aliongeza kama amenichanganya, akaja akanipiga kisigino, nilipasuka kama kwenye behind the scene ile movie kisha mliona kama kuna mtu kapasuka na damu. Ile ilikuwa kweli, nilipasuka kweli, alafu mbaya zaidi kipindi nimepasuka aliyekuwa anadhamini ile movie anakuambia hapa baba, hamna cha hospitali wala nini. Yaani hapa natakiwa tuendelee. Hakuna kupumzika, tuendelee kwa sababu ulingo tumekodi kwa siku sijui ni shilingi ngapi. Kwa hiyo yani kuna changamoto ambazo zinachanganya sana, ukizifuatilia sana unaweza ukalia tu hapo.
Na kwenye ile clip sasa ya Prophet IPM, ingetokea angepigwa akadondoka ingekuwaje? Au nyie mpango wenu alikuwa IPM ndo walikuwa kama sterling kwenye ile clip au ilikuwaje?
Kwanza kupigwa sidhani, kwa sababu katika vijana wote tulioenda nao pale hamna anaoweza uwezo wake. Kwa hiyo ni ngumu sana.
Ingetokea sasa yani kama lafu kazini, kapigwa kadondoka. Ingeharibika clip, tungeua, tunge shoot nyingine au ingekuwaje?
Ah, hiyo ingeharibika. Sasa mwamba kama yule anapigwaje? Mwamba kama yule anapigwaje? Tungebadilisha.
Maanake clip ingeharibika.
Clip ingeharibika.
Kwa target zetu sisi ni Prophet IPM awapige, atoe watu mchuzi.
Hapana, sio target. Target ni kuonyesha kwamba IPM yuko fit pande zote. Anavyokuwa anafundisha anamaanisha bwana, mwanaume anatakiwe fiti kila sehemu. Kwa hiyo yani mimi nilitaka kuonyesha Watanzania kwamba mwamba anachosema ni kweli, hatani anavyosema jamani, mimi msinione niko hivi lakini niko fiti sehemu zote, na kweli muonyeshe upande wa mapigano yuko fiti kweli.
Kwa mfano Hata mimi ukinichukua naweza kufanya mapigano vizuri kabisa.
Sasa wewe inategemea, je, umecheza hii michezo? Kama hujawahi kucheza hii michezo, uwezi utumbo tu utapata utumbo wa bata.
Itachukua muda.
Kipengele.
Bwana Agent Bavo, tunayo siku ya kikao cha wanaume tarehe 2 mwezi wa 4 2026. Wewe kama mwanaume tena mpiganaji kabisa, umejipangaje na hiyo siku?
Mimi nimejipanga vyema pamoja na timu yangu, lakini pia cha kuambia Watanzania, yani hiyo siku nitakuwa live pale, lakini pia nitapiga show live. Umeona?
Kwa hiyo watu watajionea ngumi jiwe pale pale uliwe.
Sasa wale wanaosema si kompyuta si imefanyaje, siku hiyo sasa wakajionee live. Ikiwezekana hata Mwamba nadhani mwenyewe ataonyesha show pale pale, maana kuna wengine wanasema mna kapendelewa kaeditiwa. Tunaenda kupiga show live pale.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kwa wale watakokuja si kwamba tu yani si kwamba kutakuwa na mada fulani, bali kuna vitu wataona, kuna namna ataona kama hivyo ngumi, kuna session tofauti tofauti ambazo zitaoneshwa pale.
Yeah, sana, kwa sababu pale sio kupewa tu elimu peke yake, pale mtapata Burudani za kila aina utapata pale, lakini pia mimi nawashauri wanaume wote tungehudhuria, kwa sababu Mwamba ana madini sana.
Burudani.
Yaani pale ukiingia pale huwezi kutoka mtupu, lazima utoke ukafanye kitu.
Unawashaurije wanaume ambao wanasema hawapendi mambo ya motivation? Yaani kuna watu hawapendi yani kushauriwa shauriwa, yani kuna watu wanajiamini wenyewe tu, wanaona ni shauri kitu gani? Yani unawashaurije wanaume wa design hiyo?
Mi nafikiri nawashauri kwamba wakubali kusikiliza ushauri, kwa sababu ukishashauriwa ukafuata ule ushauri unafanikiwa. Na ndio maana umeona nimesupport kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu nimeona IPM mimi mwenyewe mafundisho yake yameshanisaidia mara kadhaa. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaona huku ndo kwenyewe, twende kwa Mwamba tukamsikilize Mwamba.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana, natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.